Hatimaye H Baba sasa ameanza kufunguka sababu ya yeye kujiweka mbali kidogo na record label ya Konde Music Worldwide au kujiweka mbali na Harmonize. Amefunguka mambo mengi sana. Yaani mahojiano ambayo yamenaswa na wataalamu wa mambo, nitakuwekea hapo msikilize mwanzo mpaka mwisho, na Soudy Brown ameenda naye bumper to bumper. So nitakuwekea hapo msikilize vizuri kabisa H Baba akizungumza chanzo cha yeye kuondoka Konde Gang, lakini pia naona ameweka wazi sababu ya Country Boy pia kujengua ndani ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide, lakini pia na sababu nyingine nyingi sana. Kitu ambacho kimenistajabisha ni baada ya H Baba kusema kwamba hawajaingiza hata shilingi 100 kupitia ile ngoma ya Attitude ambayo alifanya na Harmonize pamoja na Awilo Longomba. Kuna mahali amesema kwamba zile show za Marekani ilibidi na yeye pia aende kule, lakini cha ajabu ni kwamba Harmonize akaenda mwenyewe na akamwahidi kwamba akishafika kule basi atamuita ili naye pia aweze kwenda kule, ili watakapokuwa wanapanda kuperform wimbo ule wa Attitude basi naye pia awepo, lakini hali haikuwa hivyo. Akamwahidi kwamba kwenye tamasha la One Africa Music Festival basi atamuita kule aende yeye pamoja na Country Boy, lakini haikuwa hivyo, hawakwenda. Lakini pia baada ya hilo pia kushindikana, akamwahidi kwenye tamasha la hapo nchini Kenya, nadhani ilikuwa ni ile show ya Naivasha pale, kwamba atamuita aende kuperform, lakini hali haikuwa hivyo tena. Kuna habari nyingine imenishtua zaidi kwenye mazungumzo yake haya. Nitakuwekea hapa umsikilize mwanzo mpaka mwisho vizuri kabisa. Amedai kwamba kuna kipindi alikuwa anataka kutengeneza tension ya gari, alikuwa na milioni sijui ngapi, akamwomba Harmonize amuongezee milioni kadhaa ili aweze kununua gari jipya, alafu ajidai kwamba amenunuliwa na Harmonize, lakini Harmonize akaanza kumwambia kwamba anatamana vitu vingine kama hivyo. Sio maneno ya kwangu mimi Middlesimba, ni maneno ya H Baba. Naomba msikilize hapa mwanzo mpaka mwisho, alafu ninarudi.
Chanzo cha H Baba kama music influencer, kama msanii kukaa mbali na lebo ya Konde Gang kimebainika. Ni baada ya mazungumzo yake ya siri kuvuja kwenye vimbweta vya wambea. Msikie hapa anasema kwamba eti wimbo wa Attitude hajaingiza hata senti 5. Inasemekana lakini
Sawa, sijawahi kupata shilingi 100 kwenye Attitude, sijawahi kupata chochote, sijawahi kupata hata show. Show zote kanifungia, kila kitu kanifungia. Simu alikuwa anapigiwa yeye. Anaona mimi kama mtoto. Akanipigia simu akiwa Marekani, eti nisubiri ndugu yangu, najua hujaja huku lakini tunaenda wote Dubai. Uliona nimeenda Dubai. Eti usijali basi, nikirudi kutoka Dubai tunaenda Kenya. Unaona mimi nimesafiri namo kwenda Kenya. Haya, ni show gani uliona mimi na tuna perform wimbo wa Attitude mimi na yeye?
kwenye mazungumzo hayo tuliyoyanasa kwenye vimbweta vya wambea, H Baba pia anasikika akitoa chanzo cha Country Boy kuondoka kwenye lebo ile. Msikie H Baba hapa.
Tukatoka hapo ikaja issue ya pambia tulikuwa mimi na wewe siku zile. Country Boy hakupandishwa pale juu, mimi sikupandishwa pale juu. Ndio maana ukaona mtu wa kwanza kuondoka ni Country Boy. Hakuna mtu alijisikia poa watu. Mimi nimeshona suti ya 350,000. Nimemwandalia mpaka tuzo ya heshima kumpa yeye. Alikuwa alishaongea mpaka hakunipandisha, hakuniita, hakuwa na time na mimi wala time na Country Boy. Hakuwahi kunipigia simu, akipiga simu zangu hapokei. Nikasema haina shida. Jana akatoa orodha yeye ya wasanii wake zaidi ya 30. Baba yupo. Kwa mimi natengeneza kuwa chawa. Mimi ni msanii namsaidia, ni kitu ambacho kwamba mimi sina tatizo na yeye. Umeweka orodha yako ya watu 30, katika watu 30 muhimu kwako H Baba yupo. Kwa hiyo hao ma underground anaoweka ni zaidi ya H Baba. Haya, ametoka darasa, ametoka juu. Kwa nini asingechukua jina langu upande akaweka raundi ya pili? Sikulalamika. Nilichokifanya nikaona imefika mwisho, ambacho kinachofanyika hapa ni mimi natakiwa nipotezee fanbase yangu mimi, wanikimbie, ndio anachokitengeneza yeye.
Hapa H Baba anasikika akielezea kuhusu mkwanja aliyowahi kuupokea kutoka kwenye lebo. Sio maneno yangu.
Mimi nakwambia leo, hela aliyonipa kwenye maisha yake yote aliyoishi na mimi, mimi nimepoteza zaidi ya milioni 60. Kanipa juzi milioni 2 nikapange. Ndio nakueleza leo, kanipa milioni 2 nikapange. Nyumba Dar es Salaam mimi unaweza kupanga kwa milioni 2 ununue kila kitu ndani. Hiyo ndo kanipa, ndo hela kubwa kanipa bana milioni 2. Majuzi hapa nikapanga Tegeta miezi mitatu, nikapanga gorofa yangu la 500,000, 500,000, milioni 1,500,000 miezi mitatu. Nikachukua vitu vingine nikaongeza hela yangu nikanunua na nikaweka ndani. Nikasema lakini kwa nini mimi najitesa hivi wakati Mwanza na mji na maisha Ni Afrika. Nilikuja na gari nikauza gari yangu ya milioni 10 ikapotea yangu, ile hela yote iliisha, kwa sababu inabidi nipambane na watu ambao wana matatizo na yeye. Kwa mimi tunapambana, yeye apambane vita, anapambana mimi.
H Baba pia akasikika akitoa sababu ama chanzo cha yeye na Tembo kutofautiana.
Kuna siku alijibu hilo jibu ndo ambalo nikajiuliza sana. Huyu mtu kanikuta mimi na magari matano. Wale wenzetu kule sasa hivi wanapeana magari wanafanya nini? Naomba niuze gari moja milioni 7, niongezee milioni 3, ya milioni 10 ninunue gari niseme Harmonize kanipa hii gari. Mimi mwenyewe natengeneza hiyo pension mwenyewe. Akasema ndugu yako bana, hapa ndugu yangu naona una tamaa. Akaanza kuwatangazia tu baba ana tamaa. Wote mnadai kama ana tamaa, yeye anataka gari. Burundi nilienda mwenyewe, nimewasha gari kutoka Dar mpaka Mwanza, Mwanza mpaka Burundi, piga mahesabu. Hesabu mafuta, hesabu gari. Mpaka Burundi nimeenda na gari, mpaka nageuka na gari. Nimetumia zaidi ya milioni 2.5. Nimekutana nao hotelini Bujumbura. Sikupewa hata shilingi 100, hata kusema eti tafikaje hapa, hata 100 waulize. Nilikuwa napoteza pesa zangu tu, sijui taona Dodoma, mimi nawasha gari naenda. Nimeteguka mimi kiuno kwenye jukwaa, sikutibua na konde gang, watu waliniacha.
Tembo bwana, H Baba anabisha, anasema kwamba mkwanja anao na yeye amekuwa akiuona muda mrefu.
Kwa hiyo yeye angekuwa hana, mimi nimeanza naye hana hata 100, anatakiwa alipe madeni. Nimempambania vita, kalipa madeni, kapata ubalozi, kafanya nini, kafanya nini, sijawahi kumwomba hata shilingi 100. Nilikuwa nasema mwanangu hapa hana zaidi, akija kupata tutafurahia watu wote.
Mapovu haya yamedhaminiwa na Vimbweta vya Wambea. Samahani lakini haya, tawanyika.
You heard?